Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri huyu hajakuja kufundisha, tatizo lake lilikuwa tu wewe Sasaka, Sasaka, Sasaka.
Mada imekuwa ni mimi.
Mimi nilikuwa nashangaa, oh Sasaka, Sasaka amekufanya nini? Wewe ungekuja hapa utufundishe, wewe unaamini kifo cha msalaba kwa nini? Ni kwa ajili ya wewe kuokolewa madhambi yako. Aya, sasa ungeenda utufundishe, Mungu anamwambia Yesu, enda ufe msalabani kwa ajili ya kuokoa dhambi za watu. Ndio tukuone mkweli. Sasa Qur'ani imeshaweka wama qataluhu yaqina, maana yake nini? Hawakumuua kwa yakini, Mwenyezi Mungu amekataa. Sasa unataka andiko gani? Wewe nipate kwamba hajauawa nitakuwa Muislamu. Ndio hiyo andiko, wama qataluhu yaqina, njoo ukuwe Muislamu. Hatukutaki kwenye Uislamu. Usibabaishie wewe nitakuwa Muislamu. Wewe ukikuwa Muislamu, kila mtu awe Muislamu, motoni ataenda nani? Lazima upatikane watu kama wewe ambaye mtakuwa kuni wa Jahannam. Mwalimu wangu, naomba nipatie hiyo Ibn Kathir.
Naam.
Unajua nataka nimfundishe kitu kimoja. Amekuja kutishia watu hapa na kusoma Ibn Kathir. Nataka nisome vile alivyosoma, alafu nimtafsirie, alafu kama nitakosea mwalimu wako ako hapa akuje aseme hapa. Anasema hivi, nasoma pale aliposoma kwanza ili niweze kuonyesha kwamba huyu amekuja kubahatisha tu, hajakuja kufundisha watu kitu chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea aya hii ya kwamba Mwenyezi Mungu anaelezea aya hii kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alimuua Nabiullah Isa alayhi salam. Kanifungulia sehemu tofauti au vipi? Niko na Ibn Kathir kwenye simu yangu. Naona hapa washanifungulia sehemu tofauti. Inasema hivi, naisoma kwa Kiarabu namna ilivyokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema asante. Nilikuwa nataka nikusomee vizuri tu. Sasa kwa sababu ni the same tu, ya nini ning'ang'ane na hii kubwa? Ni the same tu. Aisome hapo, mfungulie aisome, nikikosea aseme. Nikikosea sema. Hii hapa ya Kiarabu tupu, sio ya Kiswahili. Sikiliza vizuri vile alivyoisoma tu, na mimi narudia. Waqala Muhammad ibn Ishaq, alisoma waqala Ishaq ibn Bashar. Twende kwa Ishaq ibn Bashar. Waqala Ishaq ibn Bashar an Idris an Wahab amatahu Allahu thalathata ayyam thumma ba'atha. Mwenyezi Mungu alimuua siku tatu kisha akamfufua. Sikilizeni vizuri. Waqala Matar alwaraq mutawaffika min.